Habari za mchana huu ndugu wadau, marafiki mbalimbali wanaofuatilia vipindi vya NTV, lakini wadau wa Nantambaleni Okoe Foundation. Mimi mpaka unaniona nikishika hii mic nikizungumza mbele ya kamera na kwa mambo ya paka nazidiwa kabisa, sipendi, sio mtu wa hivyo, sipendi. Nimezidiwa wadau, nimezidiwa mimi Nantambalele, nakili kabisa kuzidiwa. Panatuhitaji, tunafika pale ambapo panatuhitaji, hususan katika watoto wetu wale ambao wanaishi katika kaya ngumu, lakini na wale yatima. Jamani, tuna watoto wanne wa sekondari mpaka sasa hivi bado hawajapata vifaa shule. Au excuse, sio vifaa shule. Vifaa shule tulipata, nakumbuka hata tulivyogawa nilitoa taarifa hiyo, lakini changamoto iliyopo ni uniform. Tunajua watoto wa sekondari mara nyingi sana huwa wanashona. Sasa watoto wetu mpaka sasa hivi bado hawajapata vitambaa. Ni watoto wa kiume watatu na wa kike mmoja, ambao kila mtoto anavaa mita mbili mita mbili. Shati hata za kutungua sio mbaya, za 6,000 7,000 wanaweza kuvaa, lakini changamoto kubwa ipo kwenye zile trouser. Ndugu zangu, tuwashike mkono hawa watoto. Unajua changamoto ni nyingi sana, yani ni nyingi sana kwao, lakini linapofika swala la elimu, kwa sababu elimu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikawakomboa hawa watoto wetu. Bila elimu itakuwa mtihani sana. Naomba ndugu zangu, nawaomba, niko chini ya miguu yenu, naomba tuwashike mkono hawa watoto, wanatuhitaji sana sasa hivi. Wallahi mpaka nashika hii maiki kuzungumza hapa, maji ya shingo, Waswahili tunasema maji ya shingo, maji yamenizidia, nazama muda wowote. Jamani, tunahitaji 200,000 tu, kila mtoto apate shilingi 50,000 ili waweze kwenda shule. Jumatatu ni kesho kutwa, na unajua, najua nakili kabisa Januari ni ngumu, ni mbaya na ni mwezi ambao unatisha, lakini tutafanyaje? Ni watoto wetu, tutafanyaje? Naomba ndugu zangu tushikane, nawaomba wallahi. Kuna wakati mwingine nakata tamaa mimi, lakini so hard, ni ngumu kuelewa. Mtoto anakuja analia nyumbani, anakwambia madam please nisaidie, na najisikia vibaya, najisikia vibaya kweli. Education is the key of life. Yaani lazima wanahitaji elimu ili baadaye waishi vizuri. Sawa, sasa hivi wanapitia magumu, ila tunaweza tukawasaidia wapate elimu ili baadaye waishi vizuri, kwa sababu elimu itawapa mwongozo namna gani ya kufanya ili wawe bora na beta zaidi. Ndugu zangu, naomba uniform za hawa watoto wa sekondari. Unaweza wewe ukaamua tu kumchukua mtoto wako mmoja, nikakupa rangi ya uniform, ukakata, nikakupa na size, ukashona, ukampatia mwanao. Sisi sote tumechagua tuwe walezi, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuangalia hawa watoto wetu. Inawezekana wamepoteza wazazi, lakini sisi walezi tu. Naomba jamani, tuwaangalie hawa watoto, tuwashike mkono hawa watoto, tuwasimamie. Unajua hakuna anayejua kesho. Inawezekana hata mimi nikaacha watoto, wewe unayeniangalia ukaacha watoto, na baadaye wakawa pia ni hawa ambao tunawaita yatima. Kwa hiyo tukiwa na utamaduni wa kusaidia hawa watoto, tunajenga misingi bora sana ambayo inaweza ikatusaidia hata watoto wetu sisi hapo baadaye, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana uhakika lini ataondoka, ama ataishi mpaka watoto wake watakuwa. Hilo ni swala la Mungu. Naomba ndugu zangu, nawaomba mimi, nawaomba mnisaidie, naomba mnisaidie. Hawa watoto kitachowasaidia ni hii elimu kabisa. Wanaishi maisha mabaya, wanatokea katika vijumba ambavyo vya udongo, chini juu nyasi, juu bati lililotoboka, lakini tukijaribu kuwapatia elimu ndio kitu ambacho kinaweza kikawafanya wasurvive kwa miaka mingi zaidi hapo mbele, na inawezekana wakatusaidia, kwa sababu tabia ya maisha kuna kupanda na kushuka. Tunaweza tukawa tunaona tunasomesha watoto kwa tabu leo, tunafanya kama tunafanyia msaada, we never know. Baadaye unashangaa unapita huko barabarani unauza zako na nini, michicha michicha tunauza, you never know. Inawezekana kesho kutwa mimi nikabeba beseni la mchicha.
Unashangaa mtu kapaki BMW yake hapo anakwambia anti, nakukumbuka ulinilipia ada siku fulani. Unaona? Ndivyo maisha yalivyo. Hebu naombeni jamani, mnishike mkono na hawa watoto. Naombeni sana sana sana.